Assalamu alaikum mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi chako unachokienzi, lakini pia unachozidi kuweza kukifuatilia, kipindi ambacho kinakupatia faida mbalimbali. Na ni kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la Elimika, kipindi ambacho hukusanya vitu vingi, lengo ni kuweza kupatia wewe elimu juu ya mambo kadha wa kadha, na kama ilivyo ada Thamarat TV huwa tunakuletea exclusive kabisa ambazo tunakuwa tunazifanya. Hii ni discussion, tuko tunadiskasi mambo mbalimbali, lakini mtazamaji, nikukumbushe tu swala zima la elimu. Elimu ni kitu kikubwa sana. Elimu ni jambo ambalo limehimizwa katika dini yetu ya Uislamu, lakini pia ni jambo ambalo hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kufundishwa kusoma mwanzoni. Nini umuhimu wa elimu? Tunatakiwa tuwainua watoto wetu kielimu katika misingi gani? Lakini je, kuna umuhimu wowote wa mtu kuweza kuwa na elimu ya maarifa, yani elimu ya vitendo? Nipo naye Omar Bwana Salum hapa, tutaweza kuzungumza pamoja. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Habari za tangu majuzi?
Mungu anasaidia, kila jambo linakwenda kama.
Kwanza Omari, tulizungumze hili swala la elimu kwa sababu tunaambiwa ndo msingi mkubwa wa maendeleo katika nchi yoyote ambayo elimu yake ipo juu, mara nyingi ndio inakuwa na maendeleo pia mazuri. Kwanza tukirudi katika konsepti ya elimu hasa, nini maana ya elimu?
Elimu ni ujuzi wa jambo lolote lile ambalo unalifanya kwa weledi. Tafsiri yake umetumia elimu ili uweze kufanikiwa na jambo liweze kulifanya kwa weledi na liweze kuwa na mantiki. Tafsiri yake ni kwamba huyo mtu ana elimu ya hilo jambo. Mathalan kwa mtu ambaye anatengeneza labda magari, sawa, ile ni elimu. Mtu ambaye labda ni fundi hizi furniture hizi, ile ni elimu. Sasa watu wanaanza kutafakari elimu labda ni kitu labda ambacho mpaka mtu aingie darasani na nini, kwa sababu tunachokisoma hichi sisi sasa hivi ni vitu ambavyo vilianzishwa na watu ambao hawakuingia darasani. Kwa sababu ukitaka kusema kwamba mtu aliyegundua gari alisoma wapi, nani ambaye alimfundisha, manake kuna ufanisi ambao aliutumia, maarifa ambayo aliyatumia mpaka akatengeneza gari. Sasa kupitia yale maarifa ambayo aliyatumia kwa ajili ya kutengeneza gari yakaingizwa katika maandishi. Leo hii ndo tunataka kusoma sasa hivi, mtu anataka kutengeneza engine, kuna vitu gani ambavyo anatakiwa avifahamu ili uweze kutengeneza bodi nzuri, kuna vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye. Sasa tunatumia elimu ya watu ambao hawakuingia darasani lakini walikuwa na elimu. Kwa hiyo elimu ni maarifa juu ya jambo fulani, lakini kulifanya katika weledi mzuri.
Elimu inaonekana kugawanyika katika sehemu mbili kuu, upande wa theory lakini pia upande wa practical. Hizi pande mbili labda unaweza ukazizungumzia vipi? Yaani upande wa theory ni upande gani, upande wa practical pia ni upande gani katika sekta ya elimu?
Unapozungumzia hizi elimu mbili, si kana kwamba ni elimu mbili, ila ni aina mbili za uwajibikaji. Unapozungumzia theory ni kitu ambacho mtu anakifanya kwa kuelekea pasipo vitendo. Manake uko darasani mathalan, labda uko darasani, mwalimu akiwa anafundisha pale kwamba ili uweze kutengeneza, ukiwa darasani mwalimu anafundisha labda ukitaka kutengeneza bomu unatakiwa ufanye 1 2 3 4 5. Hiyo inakuwa ni theory. Sasa tukirudi katika practical ni kwa vitendo. Sasa ili utengeneze bomu utakiwa una switch hii, una waya huu na nini, jinsi unavyounganisha pale mpaka linatokea bomu, ile ndio tunaita practical.
Kwa nini watu wana relay sana katika upande wa theory, mwisho mtu kaingia field huku inakuwa ni matatizo? Au nini ambacho kinapelekea mpaka watu wanapoingia katika field wanakuwa wanashindwa kutekeleza, lakini mtu kimuuliza maswali kiakili hivi ana uwezo wa kujibu kila kitu?
Kitu ambacho kwanza kinatuathiri wengi sana katika kufanya vitu kwa ufanisi ni kusoma sana theory kuliko practical. Na nini kinasababisha basi practical ichukue nafasi ndogo sana? Wataalamu wenyewe wa kufanya vitu practically ni wachache. Mathalan turudi katika hizi shule zetu, si ndio? Unaweza ukaenda shule ambayo inafundisha labda michepuo ya sayansi mathalan, unakuta mwalimu ambaye anahusika na practical shule nzima inawezekana akawa mmoja awe hakuna kabisa, kwamba mwalimu wa practical aende akaazimwe sehemu aletwe ili aje afundishe practical.
Kwa inakuwa ina delay kwa sababu inafika mahali siku zingine wanafunzi wanaweza wasifanye practical kwa sababu mwalimu hayupo, lakini walimu wa theory wako wengi. Sasa hiki kitendo cha kuendelea kulea hii practical kwamba inafanywa na watu wachache na wachache, lakini tunazidi kuzalisha pia wataalamu wachache wenye uwezo wa kufanya vitu practically. Sasa na ukirudi katika uwajibikaji na katika ufanisi wa kufanya vitu, tutajikuta kwamba tuko nyuma sana tukikompea na mataifa mengine ambayo asilimia zaidi ya 60 ya elimu yao wanaifanya practically. Sasa sisi ni asilimia naweza nasema 80 hadi 90 tunafanya theory. Asilimia 10 tu au 20 ndizo ambazo tunafanya practical. Na hii ukiitazama sana katika hizi shule za watu binafsi zinaonekana zinafanya vizuri sana katika practical na nini, kwa sababu zina watu ambao ni very competent katika lile somo husika ambalo wanafanya. Mwalimu wa kemia anajua kuchanganya chemical na nini uweze kupata sijui hichi na hichi kitokee kuliko hivi. Hata saa 8 za usiku mwanafunzi akitaka kujua jambo mwalimu anapatikana. Lakini tukirudi katika shule za kawaida, mwanafunzi akisahau kitu manake usubiri mpaka mwalimu akaazimwe sehemu arudi ndo aje afundishe, naye mpaka anakuja, manake inawezekana kile kitu ambacho ulikuwa unataka kukisoma ushakisahau. Kwa hiyo kama watu watawekeza sana katika practical, itainua sana elimu, lakini pia itainua sana watu kuweza kujisimamia wenyewe katika masuala ya ajira. Tunalalamika kwamba ajira hakuna, ajira hakuna, ajira hakuna. Kitu ambacho kinasababisha ajira zisiwe nyingi ni mfumo wa elimu wenyewe jinsi ulivyo, kwa sababu mtu unamwandia kwa mfano labda somo la kilimo. Zamani ujue kulikuwa kuna somo la kilimo, sasa hivi wameliondoa. Sasa hata kama limerudi, mwanafunzi masala mwanafunzi wa Dar es Salaam, mwanafunzi anasoma Kariakoo, anamfundisha kilimo, hakuna shamba, hakuna bustani, hamna chochote. Na wakati unamfundisha kilimo, tafsiri yake inatakiwa mtoto aende field shambani ili uweze kupanda mmea vizuri kati ya mche mmoja na mwingine inatakiwa labda mita 5. Hizo mita 5 aonyeshwe zinakuwaje kutoka eneo moja kwenda jingine, labda ni sentimita 30. Unapima, unamwelekeza mtu afanye. Hata akitoka shule sio lazima akaajiriwe, tayari anajua akufanya vitu kwa sababu alishaelekezwa wakati bado yuko shuleni.
Tukirudi katika mataifa mengine yale, labda tukifanya comparison, vijana wanakuwa labda akiwa na umri wa miaka 3, 4, 5, akionekana yeye anapenda kuendesha ndege, labda anapenda kuendesha gari, anapenda kugonga gonga machuma, anakuwa anapelekwa katika ile professional ambayo inahusiana na kile ambacho anakipenda. Hili lipoje katika kumkuza mtu katika professional iliyokuwa nzuri, lakini kumkuza mtu katika practical iliyokuwa nzuri, au kumuinua katika elimu ya mazoezi zaidi au elimu ya vitendo zaidi?
Narudi pale pale katika pointi yangu nilivyosema kwamba wenzetu wataendelea kutushinda kwa sababu ya jambo hilo, kwamba mtoto anapoinuka anainukia na kile kitu ambacho ameanza kujifunza toka akiwa mtoto. Sawa. Lakini kwetu hapa pia changamoto nyingine si kana kwamba wabunifu wa kufanya vitu hakuna. Mifano tunayo mingi. Kuna bwana mmoja ambaye alitengeneza bajaji yake. Tengeneza bajaji yake ilikaa muda mrefu sana bila kupata usajili, ikionekana kwamba haina vigezo na nini, mpaka waziri akaja kutoa mfano akasema kuna ndugu zetu wale ambao wanakata hizi cruiser kule Arusha kuzifanya kama gari za watalii hawa. Je, zile gari zilivyokuja zilikuwa na kipimo hicho? Zimeongezwa, nani ambaye amezipa uhuru wa kutembea na wakati zimeongezwa bodi haikuwa hivyo? Umeona? Kwa at least kidogo sasa hivi tunaweza kusema mtu anaweza akainuliwa katika jambo hilo.
Nikushukuru sana Omar Mwana Asalu, mtazamaji wa Thamarat TV. Tulikuwa katika kipindi kizuri kabisa cha Elimika. Wewe pia una uwezo wa kuweza kudrop comment yako. Leo tulikuwa tukitazama umuhimu wa elimu, elimu ya dini lakini pia elimu ya dunia. Kama tunavyofahamu kuwa tumehimizwa sana katika dini yetu kuweza kuisoma elimu ya dunia lakini pia elimu ya akhera, ili tutakapoishi katika ulimwengu huu basi tuweze kuishi katika maisha yaliokuwa mazuri tukiwa tunaifahamu vizuri dunia, lakini pia jitengenezee maisha ya kwenda kuishi akhera. Hapa ni kuweza kuisoma dini yetu, kuweza kumfahamu Mola wetu, lakini pia kuweza kufahamu sheria mbalimbali na miongozo mbalimbali ya dini. Huu ndio umuhimu wa elimu. Lakini kitu chingine ambacho tumeweza kugusia ni professionalism plus talent. Kwa hiyo hivi vitu viwili, mtu ambaye ana talent au ana kipaji cha kitu fulani, ni vizuri kwenda kuongeza kipaji chake au kwenda kuongeza elimu ili kuweza kuwa msanifu, lakini pia kuweza kuwa mahiri katika utendaji wa kazi. Lakini yule ambaye ana professionalism pia Aweze kufanya kazi yake kiutendaji zaidi. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami Mustafa Ismail, nilikuwa naye Omar Bwana Salum. Kikubwa endelea kusubscribe channel yetu, endelea kutupatia nafasi nzuri ya kuweza kufikishia kile ambacho unatamani, lakini pia unastahili kuweza kukipata. Usisahau kucomment chini ya video hii, tutaweza kupata maoni yako juu ya hiki ambacho tunakizungumza au tunaendelea kukijadili.